Huku asha nini yasimamiwa na shekhe wake. Kwa hivyo hawa ni watu, sisi imani yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo aliwapatia huu uwezo, Mwenyezi Mungu ndo aliwapatia hizi baraka, Mwenyezi Mungu yuwapa uwezo wa kukufanya wewe na kukunufaisha wewe kama ile tembe tu ya Panadoli, eh? Si shifa toka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini ukishikwa na maumivu mwambie ya Rabbi nipe shifa moja kwa moja? Mpaka utawasal, sio upitie kwa ile tembe uimeze ndo Mungu akupe shifa. Basi na hawa pia ni hivyo hivyo, baraka iko yaweza kukuteremkia moja kwa moja, lakini na wale wanazo mpaka upitie kwao ndio uzipate, utazipata. Kwa hivyo ukifungamana nao, ukitawasal na wao, ukashika mambo yao, mfano ukashika nyiradi za Imam Abdullah bin Ali al-Haddad ambazo kwamba pia yeye amesherehesha, Sheikh Basaudan amesherehesha Wirdul Latif, Ratibu Shahir amesherehesha. Mfano ukashikamana nazo, Imam Haddad nayo hatakuacha, atakuombea kwa Mwenyezi Mungu, atakushufaia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukawapenda, ukawasoma, ukajaribu kuwafuata, ukatawasal nao, ukataka madad kutoka kwao, utapata. Na wao wakujua, hata ukawa mbali vipi, hata usipofika kwenye kaburi wala nini, lakini ile moyo wako ukafungamana na wao, hutoki patupu inshallah. Mwenyezi Mungu atajalia ni wenye kushikamana na waja wema. Sheikh Abdullah Basaudan amefariki mwaka 1266 kama tulivyoambiwa, huu mfungo 8 Jumadul Awwal tarehe 7. Yani aliishi umri takriban miaka 88. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe katika baraka zake, atupe nafahati zake, aturuzuku inshallah wale atakaowezeshwa kumzuru kupata baraka zake, na ambao hawatoweza wamzuru kwa nyoyo zao, kwa kumpenda, kwa kuwa na itikadi. Wajua ile kuwa na itikadi tu tayari Mungu ashakupenda. Wenyewe wakwambia kuwaitakidi mawalii ni uwalii mdogo. Kuwatakidi mawalii ni uwalii, kwa sababu kuna wengi wameharamishwa. Hivi sasa kuna watu watasikia haya ama wakiyasikia haya ataona maneno gani haya nini, wamekuwa mbali. Lakini wewe ukawa wawapenda watu kama hao, wawaitakidi, tayari Mwenyezi Mungu ashakupenda. Sasa tafuta na huo mkubwa sasa. Mwenyezi Mungu aturuzuku itikadi na wao, atupe baraka zao, mahaba inshallah, kwa kutawasal na wao na mashehe zake hawa ambao kwamba wametajwa hapa, iwe tumepata kabul sote. Wassalamu alaikum wa afu minkum.